Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Inshallah nasaha yetu fupi ya leo tutanasihiana kidogo kuhusiana na jambo ambalo leo ammat bihi albalwa, manake limeenea katika jamii zetu kiasi ambacho limekuwa ni jambo la kawaida katika mazingira yetu leo tunaishi nayo. Na hili aliwahi kuulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya siku moja, akaulizwa, ya Rasulullah, vipi kuhusiana na mtu kukaa tu ovyo ovyo, mtu kukaa kuhusiana na kukaa kujiachia manake na utupu wake hivi akawa yupo tu, au kukaa hivi akawa hayupo katika mazingira mazuri, kukaa uchi tu hivi, kukaa utupu tunaweza kusema vipi mtu huyu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akalijibu swala hili akasema, kwa mtu jitahidi ujihifadhi utupu wako isipokuwa kwa mkeo au kwa mumeo, kwa mwanamke, au kwa kile ulichokimiliki katika mkono wako, manake yule mtumwa wako, au ma malakat yaminuk, sawa. Lakini masahaba wakamuuliza tena, ya Rasulullah, unaonaje ikiwa mtu yupo katika mazingira ya kuwa yupo na wenzake, manake kama ni wanawake, wanawake wenzake, kama ni wanaume, ni wanaume wenzake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ikiwa utakaa kiasi ambacho kila ukikaa ikawa huwezi kuonesha mambo hayo kwa wenzako, manake kwa huwezi kujiachia ukaonesha mambo yako, basi fanya hivyo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndo anastahiki zaidi yaonewe haya. Kwa hiyo sasa kila wewe ikiwa utakuwa unaweza kujiepusha na jambo hilo, basi ndo vizuri zaidi, usifanye hivyo, sawa, kwa sababu Allah ndo anastahiki kuonewa haya zaidi kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo leo tunanasihiana wasikilizaji wetu na watazamaji wetu kuhusiana na jambo hili. Leo utamkuta mtu hata kama kwamba yuko peke yake leo anajiachia, anakaa anavyotaka yeye. Yupo na wanawake wenzake, anakaa anavyotaka yeye. Mwanamume yupo na wanaume wenzake, anakaa anavyotaka yeye. Kwa hiyo tunaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hata kama kwamba uko peke yako, basi Allah ndo anastahiki zaidi yeye kuonewa haya. Matokezeo yake leo ndo tunafika pahali sasa mtu ana vitu vyake vizuri, ana viungo vyake vizuri, ana nywele zake nzuri, anafika pahali mpaka anafanywa hasad. Kwa sababu gani? Kakaa na wanawake wenzake, kajiachia maskini, mwenzake hana kama zile. Kwa hiyo sasa kafanywa hasad, sawa, kafanywa jambo ambalo anafika leo anamaliza madawa ya nywele, nywele hazikai sawa kwa sababu kajiachia. Leo anafika mwanamme kuwa pengine akapata mambo yaliyokuwa ya kumdhuru, mambo ya hasad, mambo na mengi kama haya, yote yanatokana kuhusiana na kwa sie bado hatujaweza kujistiri. Leo alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala kwa uzuri wake wa kuumba na kwa vile kufanya vizuri, kuwafanyia vizuri viumbe wake, kila mmoja humpa na maumbile anayomstahiki kupewa yeye. Kwa hiyo kwa maumbile yale wengine huyaacha wazi, na tunaambiwa al-ainu haqqun, kijicho kipo. Kwa hiyo manake kama kijicho kweli kipo, hasadi kweli ipo, ubaya kweli upo, mtu anaweza kudhurika kwa namna yoyote ile. Ndio maana tukaambiwa tujitahidi kujistiri, tujitahidi kukaa vizuri, tusiwe tunajiachia na kufanya tunavyotaka wakati wowote, bali tunaambiwa hata ukienda chooni basi jitahidi uwe umejistiri mwili wako, umejistiri sehemu zako, ili Allah subhanahu wa ta'ala atutilie baraka katika mambo yetu, ili Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi katika mambo yetu. Basi tunastahiki sisi turudi na tushikamane yale maamrisho na yale mafunzo aliyokuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.